Kiukweli tunashindwa kuelezea tukuweke katika kundi gani la ubobezi. Hukuwa nyuma katika burudani na kuburudisha jamii na kuhabarisha umma kwa weledi na maadili. Nusu ya muda wako ulitumia katika kuchapa kazi na pia hukusahau kumtumikia Mungu wako kila siku za maisha yako. Uliikutanisha jamii na hadhira mbalimbali. Kikubwa ni kuifanya familia ya barmedas.tv kuwa familia moja yenye furaha. Jamii na tasnia haitosahau mchango wako, kwa sababu mchango wako ni mkubwa sana. Roho ya marehemu Charles Sokoro, Mungu ailaze mahala pema peponi. Huko uliko, Mungu awe nawe siku zote za maisha yako. Amen.
Sana. Ninaitwa Mchungaji Mika Ngusa, ninahudumu katika huduma inayoitwa TCRC, Tanzania Children's Rescue Center, huduma inayojishughulisha na watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Kwanza ninapenda kuwapa pole familia ya ndugu yangu na rafiki yangu Charles Sokoro. Poleni sana. Ninalipa pole pia kanisa Makongoro Kwaya, mtamisi Sokoro kwa namna ya kimwili, mtamisi hata vile vipawa vyake kwa namna ya kimwili, lakini ila huwa sipendi kusema kama watu wa mataifa kwamba pengo lake haliwezi kuzibika. Pengo litazibika, wainuke wengine wenye vipawa ambavyo vimefichika kukamata hiyo nafasi. Maana katika huduma ya Mungu lazima Mungu aweke mtu, na hivyo watu wajitokeze kushika nafasi yake kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Shirika la Barmedas pia mmepoteza mpiganaji, lakini pia Mungu atawapatia mtu mwingine. Nasi pia ambao tuna vikundi mbalimbali ambavyo vimejihusisha na uimbaji, tulipokutana naye alituambia, hujatupa DVD yako ya huduma yako, hata ya watoto wetu wa TCRC alituomba, na mara kadhaa hata kama sikuangalia Barmedas watu wangenipigia wengine simu, hebu angalia Barmedas, watoto wenu wa TCRC wanaimba. Basi na sisi tutamisi kwa njia hiyo, lakini Mungu atafanya replacement, maana Mungu hashindwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ninapenda kuleta faraja kupitia maneno ya Mungu kutoka katika kitabu cha Isaya sura ile ya 40. Wale ambao wana Biblia zao wafungue Isaya ile ya 40. Wengine pia wana simu ambazo zina Biblia, usiogope kwenda pamoja na mimi, unaweza kufungua mahali hapo kwa kutumia simu yako ili tuende pamoja. Isaya sura ile ya 40 iliandikwa na nabii Isaya kwa taifa la Israeli, akiwaandaa Waisraeli wataenda utumwani kwa sababu walimkosea Mungu. Ukianzia sura ya kwanza mpaka sura ile ya 39, Isaya anatumiwa na Mungu kuwaambia Waisraeli kwamba wataenda tu utumwani maana wamemkosea Mungu. Na alikuwa na kipindi kigumu kuwaeleza watu waliokuwa na maisha mazuri kwamba wataenda utumwani, taifa lenye nguvu, teule la Mungu, tena wataenda utumwani kwa miaka 70. Ilikuwa haieleweki sana, na alikuwa na ujumbe mgumu, na akawaeleza juu ya hukumu ya Mungu kutoka ile sura ya kwanza mpaka ile ya 39. Kuanzia ile sura ya 40 anaanza kuwapa matumaini, anaanza kuwatia moyo, kuwaonesha jinsi ambavyo Mungu anawapenda tu hata kama wataenda utumwani, na njia ya ukombozi itafanyika, watarudi kwao kama watu huru, sio watumwa. Na ukianzia ule mstari wa kwanza katika ile sura ya 40 ni unabii juu ya Kristo ambaye ndiye ataleta uhuru wa kweli, na Israeli hawatakuwa watumwa tena, hasa kiroho. Nami nitasoma ule mstari wa 6 hadi wa 8. Nitasoma kwa jina la Bwana. Sikilizeni, sikiliza, ni sauti ya mtu asemaye, lia. Nikasema, nilie nini? Wote wenye mwili ni majani, na wema wake wote ni kama ua la kondeni. Majani yakauka, ua na Ya Bwana yapita juu yake. Yakini watu hawa ni majani, majani yakauka, ua la nyauka, bali neno la Mungu wetu litasimama milele. Ninaposoma habari hii inanikumbusha mahali ninapoishi. Nina mwaka mmoja na kitu. Mwaka jana mwezi wa 9 nilipoamka asubuhi, upo mti hapo karibu na nyumba, mti wa asili ulikuwa umetengeneza kwa usiku ulikuwa umetengeneza maua ya njano ambayo sijawahi kuyaona, mazuri sana. Nilikuwa nimeingia kwenye gari na watu wengine, mimi naenda kazini na wengine ninawasaidia waende kwenye shughuli zao, lakini nilitaka picha ya ua hilo. Basi nikasema, kamwambia mke wangu kwamba basi acha twende kwanza, jioni nikirudi ninakuja kupiga picha kwenye mti huu, haya maua nimeyapenda, na mimi nitasimama hapo na hiyo picha nitaiweka kwenye mambo ya Facebook na mambo ya WhatsApp. Ninyi mnajua vijana wa leo. Niliporudi jioni, hakuna ua hata moja kwenye mti huo, hata moja, yote yamepukutika. Nikakumbushwa maisha yetu ni maua, maisha yetu ni maua. Mahali pengine Ayubu na yeye ameyataja maisha katika Ayubu sura ile ya 14. Maisha yetu ni maua, ni kama maua. Maua yanatofautiana, na watu wa Mungu waliongozwa kutumia maisha ya watu kama maua. Ni kikweli kabisa, maisha yetu kama maua. Yapo maua kama nililowatajia hilo la masaa, masaa tu hayapo, lakini yapo maua mengine. Mzee katuambia hapa, moyoni ni kijana. Mzee, si vizuri kusema sana miaka ya watu hadharani, lakini ninamuona kweli mzee ameendaenda, baba askofu wetu mstaafu ameendaenda. Ni ua ambalo lina muda mrefu. Maua mengine ya muda mfupi, baba askofu umeshashuhudia kuyaona ukayafurahia kwa masaa mengine huyaoni tena, na mengine kwa tusiku huoni tena. Ninamkumbuka bibi yake na mama akawa mpaka wa kutoa nje ili apate vitamin D kwenye jua. Wajukuu zake watukuu wanakufa, analia, afadhali ningekufa mimi, wasife hawa, mbona hawa wanakufa na mimi niliyetarajia kufa sifi. Babu yake na mke wangu mwenye miaka 100 na kitu, na mke wake wa pili mwenye miaka michache, ambaye tulijua kwamba ndiye atamlea huyu mzee, wengine mnamfahamu, mchungaji marehemu Ihema. Yule mdogo mke wake ambaye tunatarajia ndiye amtunze, huyo ndiyo akafa. Huyu mzee mwenye miaka 100 na kitu bado yupo. Unashangaa na unapanga namna ya kwenda kumfariji mpaka unakaribia kukosa cha kusema, lakini Biblia haikosi cha kusema. Tutapata tu cha kusema hata kwa mtu kama huyo. Kwa hiyo maisha yetu ni kama maua. Sitaki kusema maneno mengi sana siku ya leo, ila nataka nizungumzie maua. Ndiyo maana nikawaambia hata Ayubu na yeye anayasema Katika ile Ayubu sura ile ya 14 inasema mstari wa kwanza, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Hata Ayubu anasema hivyo hivyo, mwanadamu siku zake za kuishi hapa duniani ni kama ua, ni kama ua, sio nyingi. Maisha yetu ni mafupi sana. Wakati ninatafakari juu ya neno hili, nilikuwa ninaangalia kwenye kitabu fulani juu ya wanafalsafa wanasemaje juu ya maisha, zaidi ya 100 mpaka nikachoka. Walikuwa nazungumzia wanafalsafa, watu wa filosofi, sizungumzii wachungaji. Wote walikuwa wanakubaliana maisha ni mafupi. Na wao basi wakisema kwa kuwa maisha ni mafupi, hii niliipenda. Walio wengi walisema kwa kuwa maisha ni mafupi, ishi kwa furaha, ishi kwa furaha. Nilifurahia hiyo. Wakaongeza walio wengi zaidi ya 100, wapende watu. Kwa kuwa maisha ni mafupi, wapende watu. Na kwa kuwa maisha ni mafupi, usiyachukue mambo yaliyo magumu ya kunyang'anye furaha yako. Yaani mambo ya misiba, mambo ya ufukara, usiyakubalie yakakunyang'anya furaha yako. Na nadhani hao wanafalsafa wanatoa hayo kwenye Biblia. Biblia inasemaje? Furahini katika Bwana mambo yanapochanganya vizuri. Niambieni wana Makongoro kwaya. Furahini katika Bwana, semeni kwa sauti basi, hata wanaochukua matukio wawasikie ninyi, sio mimi. Furahini katika Bwana siku zote. Sio kuangalia upepo, sio kuangalia mambo yameenda vizuri. Maisha yetu ni mafupi, tusiyachanganye na changamoto zetu zinazotupata. Kuna watu hawakubali kufarijiwa. Kwa kuwa dada yangu hayuko hapa, nitasema tu, nilihangaika kumfariji sana alipofiwa na mtoto wake. Siku moja nilipokuwa nikimfariji tu, akaniambia, wewe Mika unaniambia nini? Kwani wewe ulishafiwa na mtoto wako? Nikamwambia ndio. Nani? Nikamtaja huyu huyo mtoto anayemlilia. Sasa kama mimi mjomba wangu huyo sio mtoto wangu. Nikaona anacheka tena. Matatizo tunayoyapata yasitunyime furaha yetu, maana sisi ni maua tu, tunapita hapa, tunaenda kwa kasi na haitushtushi tukisikia Mika ameondoka. Njoni tu mtengeneze kaburi langu, sio lazima hata mlijenge, mnistiri tu kwa heshima hapo, nimemaliza kazi yangu, maana mimi ni maua. Na tukafichwa, hatujui hili ua litafikia umri wa mzee Mpalilehi. Sokoro ameondoka na miaka 51. Watu wengine wangesema ni premature death. There is no premature death katika mpango wa Mungu. Ni mpaka umalize kazi zako hapa duniani Ndipo anakuita. Wale premature, wenye vifo vya kabla ya muda, ninawajua ni wa aina moja, ni wale walevi wamekataa kushauriwa, anaenda kulala barabarani, gari linampitia linamkanyaga hapo, anakufa. Hapo tungesema hiyo ni premature death, maana amekufa kabla ya wakati wake, maana sio kila kifo ni mpango wa Mungu. Jambo jingine ambalo napenda nilimalizie kwako wewe maua, vijana nisikilizeni kwa makini. Mimi ninashughulika na vijana tangu ujana wangu. Sasa nimefikia umri wa kati. Ninaowalenga zaidi ni vijana mara nyingi, kwa sababu bado wana muda mrefu kulitumikia taifa, bado wana muda mrefu kulitumikia kanisa, bado wana muda mrefu kuitumikia jamii. Vijana, tambueni kwamba ninyi ni maua. Kwa kuwa ni maua, hujui mwisho wako ni lini. Ni muda mfupi sana. Katika huu muda wako mfupi, ninakuomba mambo yafuatayo. Ishi maisha mazuri, utunze ujana wako. Katika maisha yako fanya kazi kwa bidii, uvivu hapana. Yaani ufanye kazi kwa bidii ukijua kwamba huenda kesho sio yako. Usiache kuyafanya mambo ambayo ulipaswa kuyamaliza leo ukidai kwamba nitayafanya kesho. Kesho sio ya kwako, kesho huijui. Vijana wengi wamebaki kulia, hakuna ajira, hakuna nini, wakati wengine tunaona zipo fursa nyingi. Vijana hawataki tu kuwa wanasumbua akili zao na kutafuta fursa mahali pasipo na fursa. Sokoro ambaye tunamsindikiza leo, ungemsikia yuko Lutheran anafundisha waimbaji pale. Niambie baba mchungaji, kama hilo ninajisemea tu hapa. Mchungaji anasema ni kweli. Ungemuona mahali pengine anafundisha watu, maisha yake yameacha kielelezo katika upande wa mziki, hilo nakubali. Wapo vijana wengi ambao wana talents mbalimbali na wala hata hatuzijui, hawako tayari kuonyesha talents zao. Sokoro alionyesha talents zake, watu wakajua anaweza nini. Wengine hamjulikani chochote mnachokiweza. Wanapenda kumtumia Daudi. Daudi alipoenda kupigana na Goliati, alipoanza mchakato, wakamzuia asipigane na Goliati. Wewe huwezi, huyu ni mtu wa vita tangu utoto wake. Yeye anasema hapana, mimi ninaweza. Mimi nilimuua dubu, nilimuua simba. Amejieleza mambo ambayo ameyafanya. Vijana mnatakiwa mjulikane mambo ambayo mnaweza kuyafanya, na kwa kuwa maisha ni mafupi, fanyeni kazi kwa bidii sasa. Msibaki mkilialia, mkingoja kuwezeshwa. Yusufu alikuwa gerezani, hakuwezeshwa, alikuwa kijana. Daudi hakuwezeshwa, aliondoka na mawe yake akafaulu. Ni haiyamkini Sokoro hakupelekwa na mchungaji Barmedas kwamba sasa huyu ni kijana wetu, ninyi Barmedas, hebu muangalie, mtafutie nafasi nzuri. Ninakemea roho ya kutaka kutengenezewa kila kitu. Vijana, fanyeni kazi, ninyi ni maua, mnao muda mfupi. Na hii ndiyo ninapenda itufariji kwa ndugu yetu kwamba yeye alijua ni maua na aliyafanya mambo mengi kwa wakati mfupi, na wewe fanya mambo mengi kwa wakati mzuri. Fanya mambo mazuri, wapende watu, jihusishe katika jamii. Kuna watu wengi katika jamii wanakuhitaji. Kuna watoto tu hata hapo mtaani wapo, sio lazima uje kwenye kituo cha Ngusa. Nunua mkate, tafuta slice mbili mbili, unawagawia wale watoto, waambie Yesu anakupenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ninapenda kuuliza, ni nani anafikiri kwamba kwa maisha yake anajua sasa ni maua na anataka atengeneze mambo yake kijamii, kiroho, kiuchumi, kibinafsi? Maana nimeongea yote hayo. Nyosha mkono wako nami nitaomba kwa ajili yako, maana hapa hatupo kupoteza muda, tuko hapa kufanya mambo mengi. Tutaomba kwa ajili yako. Ukisimama unasema tuombe, Mungu akufanikishe kiuchumi, Mungu akufanikishe kiroho, Mungu akufanikishe kijamii, maana umejua sasa wewe ni maua na unataka kuutumia muda wako uliobaki vizuri. Simama ukitaka, mimi niombe kwa ajili yako. Yupo mmoja anasimama, mimi nitaomba kwa ajili yake. Asanteni sana mnaosimama, asanteni sana mnaosimama. Ujue kwamba wewe ni maua. Muda uliobaki utumie vizuri na Bwana hatakuacha. Ninaomba sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Lazaro alipokufa ulisema kwamba kifo hiki ni cha kuleta utukufu kwako. Ninaomba kifo cha ndugu yangu Charles Sokoro kilete utukufu kwako. Watu wajijue kwamba ni maua, na kwa kuwa ni maua, huu ni wakati wao wa kutafakari mioyoni mwao, kujua kwamba wanao muda mfupi wa kuishi hapa duniani. Wanapaswa sasa kutengeneza maisha yao kiroho. Wanapaswa sasa kutengeneza maisha yao kijamii. Watende mema, watende yanayowasaidia wengine na kuwajali wengine. Katika muda huu uliobaki, wafanye kwa bidii kujikomboa kiuchumi. Ninakemea roho ya kulaumu tu viongozi wa nchi, viongozi wa makanisa, wazazi. Kila mtu aliyeko mahali hapa asimame kwa miguu yake, alete ukombozi kiuchumi na hata awe na uwezo wa kuja kusaidia wengine. Ninaombea taifa letu la Tanzania na vijana wake wajijue ni maua na wasimame imara na kufanya kazi kwa bidii. Ninakemea roho ya uvivu. Endelea kutufariji kama familia, kanisa na jamii kwa ujumla. Ninaomba Baba Mwenyezi Mungu utaendelea pia kutusaidia kwa huduma ambayo imebaki ya kuupeleka mwili huu katika mavumbi. Nikiomba haya yote ni katika jina la Yesu Kristo Bwana aliye na Mwokozi wetu. Amen. Ninawaomba mketi. Kama itatokea yupo mtu anahitaji msaada zaidi wa kiroho, anaweza kupita kwenye ofisi za watumishi wa Mungu hapa na atapata msaada. Bwana awabariki sana.
Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine. Yesu, Yesu, nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nako. Mchungaji, asante sana kupita katika neno la uzima, neno la faraja mchana huu wa leo, tukimwaga rafiki yetu, baba wa vijana wetu, ndugu yetu wa karibu sana, ambaye alifanya kazi ya Mungu tukimuona kwa macho yetu. Tunashukuru sana. Ni wakati mwingine ukipewa kuongoza ibada za namna hii, na kama mtu unamfahamu vizuri, unapata shida. Mshukuru Mungu, Mungu anisaidie sana. Sasa tuingie katika kipindi cha salamu. Ningependa tupate salamu za rambirambi kutoka kwa watu mbalimbali. Majina ambayo nimepata hapa ni kutoka, tuko na salamu kutoka Barmedas Television, Kanisa la Imani KKKT. Tutakuwa tena na salamu kutoka kwa idara ya vijana Dayosisi ya Mwanza, lakini tutakuwa na salamu tena kutoka kwa watu wafuatao: Madaraka Mchunguzi wa Tivoli Studio, nadhani alifanya kazi na marehemu kwa karibu. Kutakuwa na waandishi wa habari Tanzania, kuna mchungaji Ernest Kasenga kanisa la ABC, kundi la wanahabari watoto, kundi la wanahabari watoto, lakini vivyo kuna mtandao wa watoto na vijana wa Mwanza MYCM. Na ningependa tu Barmedas nitawapa dakika kati ya 4 mpaka 5. Wengine tujaribu katika dakika zile tatu tatu tuweze kuona kama tunaweza kwenda kwa haraka, kwa sababu programu yetu ilikuwa nasema sasa hivi tutakuwa tumeshatoka hapa kwenda Malaloni. Kwa hali hiyo nianze na Barmedas Television. Kama kuna mwakilishi basi waje hapa watasema. Mtambalike, naomba unisaidie juu ya mic ipate umbali unaostahili. Mtambalike, tumia hii.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu aweke roho ya baba yetu marehemu Mwalimu Charles Sokoro peponi. Asanteni kwa kanisa ya AICT Makongoro kupokea shughuli zote za mazishi ya marehemu hapa kanisani. Hii inaonyesha jinsi mnavyompenda marehemu Charles Sokoro, mtu wa watu. Asanteni Baba Askofu na viongozi wa makanisa mbalimbali ambao mko hapa, kwa kweli mmetutia moyo. Asanteni wanakwaya, najua mnavyomkumbuka marehemu na maadili zake na roho ya upendo na ukarimu. Asanteni wanazengo kwa ushirikiano wenu katika kumwaga baba yetu. Asanteni wanafamilia wa marehemu Charles Sokoro. Natanguliza shukrani za dhati kwa kunipa nafasi hii ya kumwongelea mpendwa wetu baba yetu marehemu Charles Sokoro, mtu wa watu. Jina langu ni Bernoi Barmeda, mkurugenzi wa familia ya Barmedas, na nikiwa mkurugenzi na kaka yangu Moin Barmeda, na kwa niaba ya familia wenzangu ninayo haya yafuatayo ya kuongea. Naomba radhi kama Kiswahili yangu haiko sawa, kwa sababu nilikuwa nimezoea Mwalimu Sokoro alikuwa ananitengenezea risala zangu, lakini hii nimeandalia mwenyewe na kaka yangu, kwa hiyo mtaniomba radhi. Marehemu ameacha pengo kubwa sana ambayo haitaweza kuzibika. Natamani afufuke tena. Tulimpenda sana tena sana baba yetu marehemu Mwalimu Sokoro, lakini Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi yetu. Poleni sisi sote kwa msiba. Ni pigo kubwa sana kwa wanamwanza na Wanatanzania kwa ujumla. Huyu mtu alikuwa ni mtu muhimu sana, mtu wa watu na mtu aliyebadilisha maisha ya watu kwa neema na upendo bila yeye kuweka maslahi yake. Rest in peace my father, we will always love you. Namfahamu marehemu kuanzia miaka 1998. Wakati huo tulikuwa tuna station ya TV iitwayo Mzalendo TV ambayo ilikuwa ikiongozwa na ndugu yetu Abubakar Karsan. Tulikuwa tunarusha taarifa ya habari kupitia mtandao wa kebo na ilikuwa inapatikana pia kwa njia ya antena. Nakumbuka alinifuata ofisini akiwa na kaseti ya redio, ameiunda mziki za Christmas na anataka nimsaidie kufyatua nakala Kwa ajili ya usambazaji katika nchi nzima. Na mie nikamwambia hii huduma hatuna. Kama una lolote linalohusu video au TV tunaweza tukalifanyia kazi. Huo ndio ulikuwa ni mwanzo wa kufahamiana naye. Mwaka 99 mwalimu alikuwa na sisi katika mihangaiko yote ya kukawa tukio nzima la mazishi ya Mwalimu Nyerere huko Butiama. Na baada ya hapo tukawa pamoja katika program tofauti tofauti. Mwaka 2010 tulipoanzisha Barmedas TV na timu ya watu wawili, na yeye baada ya hapo mwalimu alituunga, na kutokana na kipaji chake tukafanikiwa kuwafikia jamii yote ya Mwanza. Mwalimu alikuwa ni programs manager, afisa uhusiano, na kwa kipaji, ukarimu na busara aliyopewa na Mwenyezi Mungu akawa baba wa wote katika familia yetu ya Barmedas, akiwa anatushauri kikazi, matatizo za kibinafsi na mengi ambayo hayana mahesabu. Kwa nafasi aliyokuwa nayo katika kampuni, alihakikisha kuwa kila mtu na jamii inafaidika kwa njia ya media, na pia alihakikisha kuwa kampuni inajulikana kila sehemu na wote wanafaidika kwa pamoja bila ya kuwa na tamaa wala maslahi yake. Alitafuta mbinu zote ziwezekanavyo kuhakikisha jamii inapewa kipaumbele bila gharama yoyote. Kama kuna gharama yoyote, alikuwa mwepesi kutafuta wafadhili na kuhakikisha mambo yanakwenda ipasavyo. Mwalimu alikuwa ni mtu wa dini na Injili ilikuwa ni passion yake. Alianzisha channel ya Heaven ambayo ilitoa nafasi kubwa kabisa kwa wasanii na wainjilisti wote Tanzania kuendeleza neno la Mungu. Nakumbuka channel ya Heaven ilizinduliwa katika mkesha wa 12,000 wa Christmas, na baraka zote za kamati ya Umoja wa Makanisa pamoja na mkuu wa mkoa ndugu Evarist Ndikilo akiwemo kushuhudia. Pia mwalimu alikuwa na upendo mkubwa kabisa na utamaduni. Alianzisha channel iitwayo Hashikome ambayo hadi sasa kushirikiana na taasisi mbalimbali za kiutamaduni tunaonyesha programu nyingi sana na ngoma za kiasili. Mwalimu pia alitushauri kuwa tufanye live kutoka makanisani, misikiti na maeneo yote ya kuabudu Mwenyezi Mungu ili jamii kwa ujumla ihamasike na waweze kuhudhuria katika nyumba ya Mungu. Sisi wanafamilia wa Barmedas tulipokea haya mawazo kwa mikono yote miwili. Tulifanya hivyo na matunda yake sisi sote tumeyaona. Marehemu alikuwa sio mtu wa kukata tamaa. Kila tunapokutana ni lazima anikumbushe kuwa bado tunahitaji kufanya mengi. Channel ya Barmedas TV tumeliacha likiwa linapatikana kwenye nchi 24 katika bara la Afrika. Marehemu alitunga kauli mbiu, sisi tunatangulia, wengine wanafuata, na alihakikisha kweli tunatangulia na hatufuati. Sisi wakurugenzi tulipokuwa tunamwita, tunapokuwa na idea nzuri ya kipindi kipya, hata na tabia yetu ya kutangulia, basi kipindi kinaanzishwa mara moja bila kuchelewa, na kama ni wageni walikwa au kuwaelimisha namna ya kipindi kinavyotakiwa kuwa, hatimaye unaiona kipindi kiko hewani live. Kwa kweli marehemu Charles Sokoro alikuwa ni kipaji cha pekee. Naona Mungu alimzawadia kipaji hicho wakati anamuumba. Kwa kweli ametufundisha mengi na sidhani kama tutaweza kumrudisha alichotupa. Mungu amweke peponi. Sifa zake ni nyingi, lakini ninataja baadhi tu. Marehemu baba yetu, mtu wa watu, Bwana Charles Sokoro alijulikana kuwa ni roho yake karimu. Yeye hakubagua rangi, dini, tajiri, maskini, mtu asiye na elimu, mtu aliye na elimu, watu wenye vyeo na wale wasio na vyeo. Mwaka jana tulifanya sherehe ndogo tu ofisini pale kwetu ya birthday yake.
Mwalimu aliguswa sana, alitamani kulia jinsi alivyopata furaha kwa kuwa tulimjali sisi kama wanafamilia. Marehemu pia alikuwa akitafuta furaha kwenye mambo madogo madogo na alikuwa akiguswa sana. Kwa kweli binadamu wa style hii ni adimu, ni adimu kweli kweli. Bwana akuweke sehemu nzuri, amen. Anasema boss, hakuna kitu kinachoshindikana. Aisee, Faruk alikuwa ananiacha hoi. Yaani hana maneno, sijui haitawezekana, itashindikana. Haya maneno yalikuwa hayapo kabisa katika kamusi yake. Hakuna siku utamuona ana mawazo, kila mara utamuona amechangamka tu na akiwa mcheshi muda wote na wote. Miaka ya nyuma huko tuliingia mkataba na vyama vya mpira hapa Mwanza, NDFA na IDFA. Ratiba ilivyotuijia kutoka upande zote mbili, mechi zikahesabika kuwa 700. Tukaanza kukuna vichwa kwamba sasa tufanyeje? Hata sesheni ya huko Ulaya hawarushi mechi nyingi haziwiki. Nakumbuka tukakaa kama familia na tukiwa kama timu moja. Marehemu Chapakazi aliweza kusimamia zoezi hili na hatimaye tukafanikisha kurusha mechi 700 mfululizo kwa miaka 3. Kwa mafanikio haya basi tulivunja rekodi ya dunia. Kwa kituo kimoja cha TV kurusha mechi 700 live ilikuwa sio mchezo. Bila yeye kwa kweli isingewezekana. Mwalimu, bado tunakuhitaji sana. Umetuacha bado tukiwa tunakuhitaji kila sekunde. Kipaji chake cha kupiga kinanda, alikuwa na uwezo wa kupiga vinanda instruments aina 57, na hiyo ilimfanya awe mtu pekee na uwezo mpaka hapa nchini Tanzania. Uungwana, alikuwa anaunganisha watu, kuwapatanisha watu ambao wamekosana. Alikuwa akijali watu, hakuwa mbali na familia. Mimi nilikuwa nikifarajika nilipokuwa nikikaa naye na kumsikia baba yangu, si baba yangu mzazi. Hatufanani rangi, lakini damu yetu ni aina moja. Ni mlezi wetu wote na tutamkumbuka mpaka siku zetu za mwisho. Tupendane. Teacher au mwalimu ndio nilivyokuwa namuita. Katika mazungumzo yetu neno tupendane ilikuwa ikitamkwa mara nyingi. Kajenga sana amani na upendo kwangu na familia wenzangu. Atakumbukwa na imani yake ilivyotulia na kuheshimu imani ya wenzake bila kuwa na hisia ya aina yoyote. Nina mengi sana ya kuambia kuhusu baba yangu, mtu wa watu, na kama mnavyojua mengi nitaongea, lakini bado hayataisha kwa sababu aliyoyafanya yeye ni mengi mengi na mengi sana. Basi nitamalizia, lakini nitapenda kuwafahamisha kuwa kuna jambo moja ambalo mwalimu amelifanya kabla ya kufunga safari ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Alitukuta sisi kama kampuni na wafanyakazi, na ametuacha kama familia na wanafamilia. Marehemu Charles Sokoro, mtu wa watu, hayupo na sisi, lakini amejenga Sokoro wengi katika moyo zetu. Kila mwanafamilia ana Sokoro katika mwili wake na akili yake. Tutafuata mwongozo wake, maadili yake, vision yake, ushupavu wake na kutosahau ukarimu wake. Mara nyingi tulikuwa tukimwambia marehemu kuwa, mwalimu, nafikiria kwa Mungu amekutuma special kwa ajili yetu. Alikuja kama injili kwetu na ameondoka kama injili. Sisi tunamlilia na ninafahamu wote walio karibu naye wanamlilia. Mungu ambariki na apumzike kwa amani. We will always love you. Rest in peace, mwalimu. Naomba niwashukuru wadau wote, waandishi wa habari, stesheni za radio, stesheni za TV, wana sisi na Kwa ajili ya kusambaza taarifa ya kilio cha marehemu na kazi zote kwa ujumla. Asanteni sana. Naomba nitoe shukrani za dhati kabisa kwa wanafamilia wa Barmedas. Wamejitolea sana bila kujali muda, kazi na majukumu zingine za kibinafsi. Wote mmekuwa pamoja kumhudumia mwalimu wetu na Mwenyezi Mungu atawalinda. Asanteni sana sana. Kwa kweli sina kuwalipa, lakini Mungu atawalipa. Amen. Naomba niwashukuru serikali na jamii kwa ushirikiano mlioutoa kwa marehemu kufanikiwa lote ambao limewezekana, na msituchoke. Tuko kwa ajili yenu, tuko pamoja. Asante.
Asante. Niseme tu kwa niaba ya wenzangu wa vyama vya mpira vya Magana na Ilemela na chama cha mpira mkoa wa Mwanza MZFA ambacho wakurugenzi wamezungumza, na mimi ni mwenyekiti wa chama cha mpira mkoa wa Mwanza vile vile. Kwa hiyo kwa niaba ya wenzangu wote hawa, na sisi tunatoa pole zetu. Toa pole zetu kwa wanafamilia, lakini vile kwa Barmedas, kwa sababu tumefanya kazi kwa karibu sana na marehemu Charles akiwa kiunganishi kikubwa sana kati yetu chama cha mpira mkoa na ninyi wakurugenzi wa Barmedas. Mlichosema hapa ni kweli kabisa, kwa sababu mimi nashuhudia kama mwenyekiti wa chama hicho cha mpira mkoa wa Mwanza. Mungu awabariki sana, bado kuna kazi mbele. Leo kesho tunaendelea tena na maisha kama Mungu ambavyo atajalia. Ni waite sasa mwakilishi wa imani, mchungaji, karibu. Njoo huku juu baba. Tutakwenda kwa dakika mbili tatu hivi kusudi tuweze kucover vile. Na nimuombe Bwana Mihayo utaweka pale sonzo kwa watu ambao watakwenda na rambirambi zao, hawawezi kwenda tena kutoa sehemu zingine. Utaweka kwenye sonzo mtu labda na rambirambi, sasa weke kwenye, naomba weke sehemu ambayo inaonekana vizuri hapa. Karibu hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Waheshimiwa maaskofu, wachungaji, wanakwaya pamoja na wazee wa kanisa, sisi nasi tuliposikia jambo hili tulipata shida kidogo, japo tunapaswa kufahamu kwamba haya ni lazima yatokee, lakini kwa mtu tunayemfahamu na anaye alikuwa akishirikiana nasi vizuri, tulikuwa tuna mshtuko. Ni kweli kabisa kwamba ndugu yetu huyu, kama alivyosema mkurugenzi wa Barmedas, alikuwa hana ubaguzi, alikuwa ni mkarimu, alikuwa ni mcheshi, kwa sababu aliingia kwenye kanisa hilo kama nyumbani, hakuwa na shida yoyote. Tulipomhitaji kwa ajili ya kutusaidia, alikuwa tayari wakati wowote. Kwa kweli nashukuru kwa sababu baba mchungaji anasema pengo lake lipo la kuziba, bila shaka tutapata. Mungu yuko pamoja nasi. Lakini kwa karibuni hapa lazima tupate shida, kwa sababu tulimtegemea sana kwa mambo mengi. Hivyo tunawapa pole kanisa na familia, lakini sisi sote, na kwa niaba ya kanisa jirani, usharika wa imani, kanisa la KKKT, tuna kitu kidogo kwa ajili ya familia. Naomba niwasilishe pale sasa ambapo kikapu kimewekwa. Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana mchungaji. Madaraka, kama upo karibu, wa Tivoli Studio, wewe mafupi kama ikiwezekana dakika moja mbili.
Sifu Yesu Kristo. Kwanza nasikitika kwa kumpoteza ndugu yetu Charles Sokoro. Juzi nilipata taarifa naweza kusema mbaya kutoka kwa mkurugenzi wa Barmedas. Bahati mbaya nilikuwa barabarani, lakini nilipoona imeandikwa na tunasikitika kutoa taarifa, ilibidi niingie pembeni kwa majonzi, nikajua hii ni hatari. Sasa huyu ndugu yetu Sokoro mimi nimemjua kuanzia miaka ya 90 na kwa kweli tumejuana kabla ya Barmedas kuwepo kwenye TV, ila hao vijana Barmedas tumefahamiana enzi tunauza video kwa muda mrefu kabla hujaanza TV. Lakini yeye mwalimu baada ya kujiunga ndani ya Barmeda aliweza kunijia kwenye kampuni yangu ya Tivoli Studio, akasema mimi sasa hivi niko Barmedas, na nikaanza kumhoji, wewe Barmeda umeingia namna gani? Wewe tunajua wewe ni mwalimu wa kwaya. Akasema hapana, mimi professional yangu hiyo na tunaenda nayo vizuri. Na nikazidi kumuuliza, je, au vijana wanaenda nao sambamba? Akasema kwa kweli unawaona rangi ni Wahindi, wewe mwenyewe wananiambia, lakini roho zao hazina tofauti na sisi. Basi kwa tumemaliza hapo, tukaendeleza mambo ya media kuhusu watakavyoweza kuendesha shughuli za Shikome na mambo mengine ya kuwaletea wasanii ambao sisi wenyewe tulikuwa tunawazalisha zile wale wa kiasili. Basi tumeendelea vizuri na ameweza, yani alikuwa anaweza kuconvince mtu hata siku moja msingeweza kushindana kwa kutumia lugha yake nyororo mpaka kile alichoweza kufanikisha mpaka anakifanikisha, mnaendesha vizuri. Na siku nyingine amekuja mpaka kanitembelea ofisini kwangu, akasema mbona wewe hauna Barmeda TV? Akasema sina, lakini nitakuwa na mpango. Akasema hapana, mimi nakuletea. Na kweli alileta mpaka saa hizi inaendelea. Sasa kitu ambacho sikuweza kutegemea, sikutegemea kama hawa Barmedas wanaweza kujipanua moja kwa moja kuingia nyanja za Kiafrika wakaendesha vizuri.
Someone's crying, my Lord, Kumbaya.
Kumbe ilikuwa ni Mwalimu Sokoro. Ingawa kweli tembo.
Someone's crying, my Lord, Kumbaya. Someone's crying, my Lord, Kumbaya. Oh Lord, Kumbaya. Someone singing, my Lord, Kumbaya. Someone singing, my Lord, Kumbaya. Someone singing, my Lord, Kumbaya. Oh Lord, Kumbaya.
Mtazamaji wa barmedas.tv, ni watu wakiendelea kuaga mwili wa marehemu Charles Sokoro katika kanisa la AIC Makongoro, ikiwa ndio safari yake ya mwisho, na baada ya hapa atatolewa kanisani hapa na kupelekwa maeneo ya Kitangiri kwa ajili ya mazishi.
Someone's praying, my Lord,
Sikieni. Kama amekuja hapa msilie, kama mnataka. Sasa hapa mtaweza kupokea mwili. Bora
دعایم بشنو
Afisa una t-shirt.
ای خدا، دعایم بشنو ای خدا، دعایم بشنو ای خدا،
Ni wafanyakazi hao wa barmedas.tv, mpenzi mtazamaji, wakiuaga mwili wa marehemu Charles Sokoro kwa mara ya mwisho kabla ya kupeleka kwenye mazishi maeneo ya makaburi ya Kitangiri. Na hao ni wanakwaya wa AIC Makongoro ambao ni kwaya ambayo mwalimu ameitumikia mpaka mauti na mkuta, na yeye ndiye aliyekuwa kiongozi wa kwaya hiyo. Mpenzi mtazamaji wa barmedas.tv, ni siku maalumu kabisa, siku ya majonzi, siku ya huzuni kwa tasnia ya habari.
Kiukweli tunashindwa kuelezea tukuweke katika kundi gani la ubobezi. Hukuwa nyuma katika burudani na kuburudisha jamii na kuhabarisha umma kwa weledi na maadili. Nusu ya muda wako ulitumia katika kuchapa kazi, na pia hukusahau kumtumikia Mungu wako kila siku za maisha yako. Uliikutanisha jamii na hadhira mbalimbali. Kikubwa ni kuifanya familia ya barmedas.tv kuwa familia moja yenye furaha. Jamii na tasnia haitosahau mchango wako, kwa sababu mchango wako ni mkubwa sana. Roho ya marehemu Charles Sokoro, Mungu ailaze mahala pema peponi. Huko uliko, Mungu awe nawe siku zote za maisha yako. Amen.